Mke wangu, mama katoto, naomba mtoto basi nimbebe, naomba mke wangu, eh? Mama katoto anaitwa nani jina? Eh? Jina lake anaitwa nani? Naomba nimbebe mke wangu. Eh? Eh? Eh, naomba nimbebe, leta nimbebe, leta nimbebe mke wangu, mke wangu, mke wangu kipenzi, leta mtoto wetu tumbebe, leta mke wangu, eh? Leta mke wangu nimbebe. Ah. Mke wangu, kwani unanikimbia mke wangu? Eh? Mke wangu, leta nimbebe mtoto. Eh? Leta nimbebe mtoto. Eh? Lakini mke wangu, kwani unanikimbia? Eh? Leta mtoto nimbebe. Ndoto gani hizi jamani? Na kwa nini kila siku namuota mke wangu? Maskini marehemu mke wangu. Mwenyezi Mungu, laiti ungekuwa unatenda miujiza, ungenitendea miujiza akamrejesha mke wangu.
Kijana, naona umejichanganya, umeingia choo cha kike, umepigaje hapo?
Haki ya nani? Nakupenda Fimbo. Komesha wizi, hata rudia kuiba wewe. Niibie maharage yangu, nitaka nile.
Una uhakika kabisa kwamba hilo shamba ni la kwako?
Nina uhakika mama, hilo ni la kwangu.
Una vielelezo vya kutosha?
Eh, zipo.
Wewe vipi?
Mama, mama acha tu mama.
Vipi? Umefanyaje wewe?
Sirudie mama. Haki ya Mungu mama. Mama sirudie mama.
Urudie nini?
Wewe mama acha tu.
Umefanyaje? Aisi hawa vijana nao. Hebu subiri kidogo baba, nakuja. Vipi wewe? Wewe vipi?
Mama nimeacha kabisa mama.
Umefanyaje kumbe?
Mama nimeacha.
Umeacha kufanyaje?
Mama nimeacha mimi, mama nimeacha mimi mama.
Umeacha nini wizi?
Mama nimeacha mimi mama.
Kumbe wewe ni mwizi. Si nilikuwahi Kataa kabisa, kata kata. Leo imekuwaje?
Nimekoma kabisa.
Umevunjika mkono?
Nimekoma mama.
Na wewe unakuja kusikiliza nini hapa? Hebu toka hapa, sitaki kabisa nisikilize nikuone hapa. Nakuja kusikiliza nini? Kuchungulia maneno ya watu. Nakuja kuchungulia chungulia kwenye miji za watu, sijui natafuta nini. Si umbea tu huo kutaka kupeleka maneno ya mwanangu huko unakoenda. Toka hapa kabisa, sitaki tena nikusikilize sasa hivi. Na wewe ukome kabisa. Wewe unaangalia na sehemu ya kuiba. Unaona ulichokipata. Si umevunjika mbavu? Wamekuvunja huko. Utakoma kabisa na mimi sikupeleke hata hospitalini. Muone mpumbavu mkubwa huyu. Mwizi, koma kabisa na wizi wako huu unavyosema.
Niambie bwana Saidi.
Nipo ndugu yangu, nipo kabisa.
Mambo vipi?
Aise safi.
Na ndugu yangu potea.
Ni kweli nina muda sasa sionekani hapa, lakini nipo mbona.
Eti?
Sema si huwa sizururi.
Ni kweli. Vipi kuhusu mazao?
Mazao nashukuru sasa hivi naona mvua ni nyingi kama ambavyo unaona.
Kweli.
Nashukuru mazao yako vizuri. Au unasemaje?
Bane, mazao yako vizuri kweli, ila da shamba la huyu bwana Ali limestawi sasa hivi. Jana nimepita mazingira yale aisee, yani shamba limestawi. Ukiangalia mahindi yana yanameremeta aisee, hadi nimetamani rafiki yangu.
Ni kweli mimi nafikiri unachokisema ni sawa. Hata mimi ilikuwa ni jana nilipita maeneo yale. Nimekuta mahindi yamestawi kinoma. Kitu ambacho kimsingi jamaa
Alafu huyu unajua huyu bwana mdogo na muda sijamuona sasa hivi. Kama takriban kama siku 3-4 kwenda mbele hivi, yani sijamuona bwana Ali Kigingi huyu.
nani Ali Kigingi bwana, ni kweli imepita muda kidogo hata mimi sijamuona. Ila nachohisi nafikiri itakuwa, unakumbuka siku ile kwenye kikao
Siku ile tulikuwa pale nini?
nafikiri ndo sababu iliyomfanya aone aibu, ndo maana kapotea. Bila shaka itakuwa hivyo kabisa.
Inawezekana. Kwa sababu gani? Mtani haonekani, hata nyumbani kwake haonekani.
Mimi simuoni tu.
Ila mimi naweza nikaungana na mawazo ya bwana Ali. Hivi unajua hizi siku ngapi nimekuwa nikishuhudia matukio ambayo kidogo ni ya kusisimua na imefikia hatua ya kunipeleka mbali kimawazo. Moja, unajua bana, juzi nilipokuwa shamba nipo nafanya palizi, huwezi amini, nilimwona mtu kama mke wangu ameshikilia mtoto na amebeba mtoto. Haki ya Mungu tena. Alafu isitoshe siku hizi nakuwa na njozi mbaya mbaya.
Juzi tu hiyo.
Naota mke wangu kanitokea, mara nyote sijui namuona yupo nyuma yangu, mara nikigeuka nyuma namuona sijui yupo mbele yangu. Yaani nashindwa kuelewa rafiki yangu.
I say, hapa sasa umenifanya nifikiri mbali sana. Na ndio unajua hili tukio hata la kupotea mkeo, inawezekana yule mzee hafai.
Sasa unajua inatakiwa tukitoka hapa twende nani center kwenye nani tukanunue karanga na
Si amna, tulisema tupitie katika kahawa alafu ndo twende kwenye nani, kwenye kumbi.
kwenye kahawa.
Mpira leo sijui anaonyesha wapi.
Hamna, umesahau kwani kuaga kuna mpira, tutaenda kucheza mpira huko.
Shamo. Wewe umesema karanga wapi? Nimekwambia leo tunaangalia mpira.
Mpira. Subiri kwanza, subiri. Baba hamna mpira. Sasa ngoja mimi nielekee nyumbani. Sawa.
Wapi?
Kwangu kwangu.
Wewe nao umechanganyikiwa ni?
Hamna hata sijachangia. Baba wewe tutaona baadaye.
Ndo maana kumbe huyu jamaa kaondoka, kumbe mzee yule.
Umeniuzi sana, sikutegemea kabisa. Unajua ni sababu gani mimi sijakutolea ulimi? Sijakutolea kwa sababu sauti yako naipenda sana. Nilikuwa sihitaji sauti yako niikose.
Nitaka nisikie kila siku sauti yako, ndio maana sijakutolea ulimi. Unanisikia? Sasa basi, umeniuzi, umezidisha sana kidomodomo sehemu mbalimbali, naona hujipendi. Unataka nikutolee ulimi? Ah, lakini hata mimi sitapenda, kwa sababu bado nahitaji sauti yako niipate. Unasikia? Na kuonya. Unanielewa? Na kuonya. Kuanzia leo ni marufuku kutembea tembea sehemu mbalimbali kwenda kutoa siri zangu. Ni marufuku. Awe nani awe, ni marufuku. Unasikia? Ndio maana niliamua nikuache hivyo. Tofauti na hivyo ningekufyatua ulimi siku nyingi. Umesikia? Haya, potea.
Ehe. Wapi tena mgonjwa? Naelekea wapi?
Mama shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Yo.
Ehe, wapi saizi?
Kwenda kutafuta riziki mama.
Kutafuta riziki? Wangu unanihudumia wewe hapa? Umekosa chakula humo ndani? Kumekucha tena saa hizi. Uende ukaswambe kule ukalete majanga.
Mama shaka mama nishaacha mama.
Ulishaacha wapi? Unafikiri majizi wanaachaga? Lakini wewe endelea tu.
Mimi mama.
Utakufa vibaya.